Mbona kama mitego? Alafu wewe utakwenda kulala wapi binti?
Tutalala wote hapa hapa kitandani.
Nasema
Tutalala wote hapa hapa kitandani.
Ko, we binti umechanganikiwa ama unajini mahaba? Mkauleni anko twela mimeso. Usinitolee macho binti, nimekuuliza hivi wewe umechanganikiwa mwenda wazimu ama unajini mahaba? Sikuelewi mimi. Unawezaje kuwa na roho ya kikatili namna hiyo? Unamwambia babako mkwe alale kitandani na wewe? Hivyo unanifanya mimi sina akili timamu. Najiheshimu wewe, mimi naheshimika.
Fuvu jamani, siku moja haiwezi kakuvunjia heshima mkaka mzuri, eti mkaka mzuri, mbabu mzuri kama wewe. Yani unavutia machoni mwa kila mwanamke. Mi mwenyewe nilivyokuona tu moyo wangu ukawa unafanya tik tik taka, nimepata matikatika ya ajabu. Naomba basi leo tupumzike wote hapa kitandani.
Ko ukistaajabu ya Musa fimbo kugeuka nyoka, utayaona ya Stella Kipwipwi. Binti wewe, hivi wewe umepakwa ufuta wa jini mahaba? Na kuuliza, umepakwa ufuta wa jini mahaba? Tumeonana siku moja tayari umeshaanza kunitamani.
We baba jamani, mi roho yangu nyepesi mwenzio. Hebu naomba unielewe basi. Siwezi kabisa kuzizuia hisia zangu. Nimekuona kweli siku ya kwanza tu na kuona nimekutamani. Kwa nini nisikwambie? Mimi nakupenda. Naomba basi tupumzike wote leo tu kwa leo. Sitakuvunjia heshima yako na kuahidi heshima yako haitavunjika.
Hutanivunjia heshima vipi? Kitendo cha mimi kulala kwenye hicho kitanda nitakuwa tayari nishajivunjia heshima. Hicho kitanda wewe hulala na mwanangu Shemtoi. Wewe mimi ni babako mkwe, siwezi kulala kwenye hicho kitanda kamwe. Sikiliza binti, nitafutie sehemu nijibanze, kukuche tumtafute mjomba Nchumali. Hicho ndo kilichonileta hapa kwako, si vingine. Hebu niache mie weye.
We babu jamani, unataka niongee mara ngapi ndo unielewe? Mimi nimekwambia nimekupenda, umenivutia. Moyo wangu mimi leo kwa kweli siwezi kulala hapa peke yangu kitandani bila wewe. Nimekupenda we babu. Hasa jamani, unataka hadi iwe lini? Hadi lini jamani? Mi bwana nimekupenda na nataka tumalizane leo leo hii.
Upwipwi pwi pwi kabisa. Sijawahi kuona binti mwenye upwipwi kama wewe. We binti wewe, tumeona na siku moja unaleta hisia, hayo mambo siyapendi. Utafahamu vipi kana penda vanila? Je, utafahamu vipi kana penda mpira? Utafahamu vipi kana penda kuzila? Ama kulewa tilalila, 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 mama tilalila, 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 ama kulewa tilalila. We binti, hebu nisikilize, tumeonana leo ujue wewe.
Asa hapo shida iko wapi baba yangu? Tumeonana siku moja na kuletea hisia. Mimi nishakwambia mwenzako, siwezi kujizuia kisaikolojia. Kama nimempenda mtu, siwezi kujizuia kabisa. Nitamwambia siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo kama inawezekana tutamalizana. Mimi nimekupenda jamani, alafu unajua kuimba we baba. Unajua kuimba, umenivutia zaidi. Yaani hapo ndio unazidi kunichanganya tu mwenzio.
Unaniogopesha binti, unanifanya niogope vibaya mno. Kwanza umeniambia wewe ni mkwe wangu ni mchumba wake na mwanangu Shemtoi. Alafu pili unanilazimisha mimi nilale hapo kitandani wakati tumekutana leo leo hii.
We babu, kwani tukikutana siku moja ndio inakuwa na fensi? Na huyo Shemtoi mimi nishaachana naye, sio mpenzi wangu tena. Alafu sikiliza we babu, nimechoka kukubembeleza. Utachagua wewe ulale hapa kitandani na mimi ama nitie kelele nimeingiliwa na jambazi muuaji wa kubonde ufe.
Mtihani wa Yusufu. Yusufu mwenzangu alishinda. Tena aliingia malango sijui 12 sijui 20, lakini alifanikiwa kukimbia. Mimi mlango mmoja tu na nitashindwa. Jamani, we binti, kwa hiyo unataka unibake? Kamekusudia kunibaka. Ui.
Unanisaidia kutia kelele? Mimi nakutilia kelele za mwizi ujue, sina utani. Sina utani, niko serious. Jamani mwizi!
Usikutenda hivyo. Nimeacha familia kijijini ujue binti. Usifanye hivyo.
Mwizi!
Nalala.
Unalala hulali?
Nalala.
Ko? Jamani dokta, ina maana umekuja kumpima mtumishi wa Mungu UTI kweli? Huna aibu? Hamna vipimo vingine, labda vipimo vya temperature, unaweza ukanipima pressure kuliko kung'ang'ania kunipima mimi UTI. Mimi nakuahidi sina UTI kabisa. Kama una vipimo vingine labda utanipima na kuruhusu unipime. Hapana mtumishi, hii kampeni ni ya kupima UTI peke yake. Zitakuja kampeni nyingine kama za kupima pressure, temperature, lakini hii tuna focus kwenye UTI tu. Kwa hiyo utanisamehe kwa kweli, ni lazima nikupime UTI. UTI jamani, mbona mtihani huu tena? Lakini kwa nini mpime UTI tu peke yake? Aha, tumeanza na UTI kwa sababu kuna idadi kubwa sana ya watu wanakuja pale hospitali wamekwanguka kizazi. Sasa hiyo UTI ndio imewakwangua kizazi vibaya mno. Sasa tukaona hili ni tatizo, ni lazima tupite nyumba kwa nyumba tuhakikishe watu tunawapa tiba mapema, wanajua afya zao kuhusu UTI. Kwa hiyo mimi naomba tu niruhusu nianze kazi. Mimi UTI sina dokta. Kama itakuja kampeni ya kupima temperature na pressure, nitakuruhusu uje unipime. Mtumishi, hili ni agizo la serikali ili kupata takwimu ya watu ambao wana UTI na kutafuta namna ya kuwasaidia. Sasa kama unapinga, hunipingi mimi, unaipinga serikali. Na kupimwa ni matakwa ya mtu na utayari. Mimi siko tayari kupimwa UTI. Aha, sawa, mimi sikulazimishi, lakini nitaandika jina lako hapa, nitalipeleka kituoni, utakwenda kupimia kituo cha polisi. Oho, kituo cha polisi tena? We si mkaidi.
Basi nipime shoga yangu.
Linanikondesha jamani, jike
We mtoto, leo ulitaka kunichoma kwa mamayo we, na ungethubutu kufanya hivyo, wallahi tena kumwagia razmi. Kwanza mamayo kashaondoka? Na kuuliza Bimlole kashatoka?
Nadhani atakuwa ameshaondoka. Mama, mama yangu kipenzi, Bimlole cha urembo hayupo, kashatoka.
Sasa nisikilize kwa makini mwanangu Mwantumu. Nimekuona leo unatakarika kadomo nkombole, unazungumza tu bila kuzingatia mipaka, eti kwamba mie namkaribisha Stella hapa nyumbani. Sasa huo ujinga sitaki kusikia tena. Buu nabu, koma ulivyokoma we mtoto. Unamjua vizuri mamayo alivyokuwa mkali na mie, na bado anatafuta ni mtu gani ambaye alifanya mie nsilale hapa ndani kwa usiku mmoja. Sasa usiniharibie, nataka hili jambo liwe la siri, wajua weye na mie. Sitaki mama yako ajue chochote.
Mimi nilikwambia uache mazoea na Stella mzee Zumbe. Na kama ilikuwa umepita pale, iwe ni bahati mbaya tu, yalishapita hayo. Sasa nashangaa unamkaribisha tena aje hapa nyumbani. Hapa nyumbani anafuata nini Stella?
La hasha, mie wala sina mazoea naye tena yule binti, na sijui ni kitu gani kilomleta hapa nyumbani, maana mie sikumkaribisha, amekuja mwenyewe tu ghafla ghafla.
Uongo mtupu. Anakujaje hapa nyumbani bila kuitwa? Wewe umemuita, wewe umemkaribisha. Sikiliza mzee Zumbe, hii familia utaiona ya moto nakwambia. Achana na Stella, achana naye yule binti.
Nishaachana naye mwanangu, na tena siku hizi nitakaa ndani humu kama mwari, sitoki nje wala sitaki kumuona tena yule binti. Alafu mwanangu, kuna kitu nataka kukwambia. Unajua sasa mie sina rafiki mwingine wa kumweleza shida zangu zaidi yako. Kila mtu namuona adui, nikimwambia huenda akamwambia Bimlole, lakini kidogo wewe unajitahidi kuhifadhi na kuzitunza siri zangu. Sasa mwenzako mie, toka siku ile mmelala kwa yule binti hadi leo hii naona kidogo kiuno changu hakiko sawa, dashboard nzima ya kizazi naona inasumbua. Kila nikikwenda haja ndogo naona hali yangu si nzuri. Nikifanya haja ndogo najisikia maumivu hadi kwenye uti wa mgongo. Sasa sijui ni kitu gani kantilia yule binti.
Tayari kashakuambukiza UTI hivyo. Tena uwahi hospitali mapema, la sivyo kizazi kinakuanguka moja kwa moja hicho.
Toba la suli.
Jike shupa
Aishe makomredi, hakuna muda wa kushangaa shangaa tena hapa.
linanikondesha jamani.
Gongeni mlango, huyo mama akamatwe, keshi ikaanje kunguruma.
Ehe, swadakta. Tuko nje ya muda mabwana. Tumekuja hapa muda mrefu tu. Naona mmesimama tu hapo kama milingoti. Gongeni mlango, Bikachala akamatwe.
Wengunga, gonga mlango tukamate mhalifu.
Wekwicho, sasa twamkamata vipi wakati mtu hatudai pesa? Kumbuka tuna malupulupu kibao tumekula ya kwake. Leo tuingie ndani tumkamate.
La, pesa unayo ya kumlipa saizi?
Sasa tunafanya nini? Na hawa mabwana kama unavyoona wametukazia kaze kaze, wanataka tumkamate huyu Bi Kachala.
Hata sijui twafanya nini, maana huku nchale, huku nako nchale.
Makomredi, tumechoka kusubiri hapa. Gongeni mlango huo.
Kamateni mhalifu. Kamata mhalifu.